Hayo, tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo wadau katika sekta ya elimu wamekutana kujaribu kuweka vichwa pamoja kwa ajili ya kuangalia taswira halisi ya elimu na nini kinapaswa kufanyika ili kuboresha hali ya elimu. Tunajiunga na mwandishi wetu Evans Asiba. Asiba, nini kipya?
Shukran kaka kutoka jimbo la Nakuru. Vile ulivyosema kabisa ni kwamba leo kumekuwa na kongamano kuu ambalo linahusika na washikadau wote katika sekta masomo, na pengine tu kwa wale waliohudhuria kongamano hili ni gavana wa kaunti hii Lee Kinyanjui pamoja na msimamizi wa masomo katika kaunti hii Bwana Ateba, wote wakiwa pia wanafunzi wako hapa, walimu wakuu wa mashule tofauti, BOG na hata sekta ya wizara ya usalama pia wako hapa wamewakilishwa. Na pengine tu katika kongamano hili kumekuwa na mambo zaidi, gavana wa kaunti hii akiweza kuzungumzia suala la baadhi ya mashule ambayo hayaweki mbele maswala ambayo ni muhimu kwa wanafunzi kama vile kuweka laboratori katika shule hizo, lakini ila wao wanaweka mbele kununua magari na mengine mambo ambayo pengine hayana muhimu wote katika pengine zoezi nzima la kufanya vizuri katika shule. Na katika tutaweza kuzungumza na gavana wa kaunti hii ambaye atatupa zaidi pengine taswira nzima ya mambo haya, ni vipi watazingatia na kuhakikisha kwamba wamehakikisha elimu iweze kuimarika. Na pengine tu tuseme na gavana wa kaunti hii Mheshimiwa Lee Kinyanjui, katika mazungumzo yako umeweza kusema kwamba kaunti ya Nakuru mtahakikisha kwamba pengine masomo yameimarika kwa kuhakikisha kwamba mmeweka misingi thabiti. Pengine tuambie ni mambo kama yapi ambayo mtazingatia?
Asante. Kumekuwa na uzembe katika kuendelesha mambo ya masomo na haswa tukaona kwa mfano subject ya hesabu hivi na vile watoto waliweza kupita kwa kipindi cha miaka 4, kumekuwa na kuzorota kwa hali ya elimu, na hivyo basi tumekusanyika siku ya leo kuweza kushikana na walimu wote na wanaosimamia elimu kuhakikisha kwamba hakutakuwa na mtindo huu katika siku zijazo. Tumeweza pia kuona kuna sehemu ambazo wazazi wanapaswa pia kuchukua majukumu yao. Kwa mfano watoto kutokwenda shule, wengine wanaenda bila chakula, kufanya homework wazazi hawazingatii sana, na hivyo basi kunakuwa kwamba elimu kwa jumla inazidi kwenda chini. Kama kaunti.
Na pengine umeweza kusema kwamba mna bajeti ambayo pengine mtaweza kununua magari itakayokuwa katika kaunti ya kusaidia shule ambazo pengine hawajanunua magari. Mpango huo mtaudhibiti kwa njia gani?
Asante. Tumesema pia kwamba tungetaka mashule ifanye kazi yao ya kueneza elimu na haswa kuangalia mambo ambayo yanahusu elimu directly. Na hivyo basi kama kaunti tutakuwa na transport wing. Wakati shule inahitaji pengine kutumia basi, wanatupigia. Tuko na pool buses ambazo wanaweza kutumia. Tusiwe kwamba shule inatumia fedha zake zote kununua basi na itaitumia tu pengine mara 4 kwa mwaka. Tungetaka hii iwe ni kwamba tuko na mabasi kwa mfano ile tutaweza kadri ya uwezo wetu ambayo itatumika katika shule zote.
Na pia tumeona ukisema swala, kumekuwa na shida kubwa kuhusiana na jinsi ya kupatiana leseni upande wa vilabu, na hata kuna mtudholo inajulikana kama mtudholo kwamba kuwe na mita 200 kutoka kwa any learning institution. Pengine kwako kwa kaunti nyinyi mkipatiana leseni kwa vilabu ya pombe na huko kote, ni vipi mtahakikisha kwamba mambo haya yote mmezingatia?
Ukweli pamekuwa kama vile nimetaja uzembe kwamba unakuta shule iko hapa na kilabu kiko hapa karibu, na hivyo basi wakati mwingi watoto wanapata kelele ama walevi wanakuja kwa shule. Kwa hivyo ni jambo tutaangalia na tutahakikisha kwamba tumeweza kurekebisha, na pia tutaweka wale wanaosimamia mambo ya shule katika performance ili wafanye kazi yao vizuri. Asante. Thank you.
Pengine kaka, mambo ambayo tumezungumzia hapa ni kwamba pia kumekuwa na mambo tofauti tofauti, ambapo pia kumekuwa na maswala kale wale ambao wameweza kuingia katika vyuo vikuu kwa mwaka huu ni asilimia 13. Hiyo ni idadi ndogo ambayo gavana amesema kwamba watazingatia kuangalia ni njia zipi watahakikisha kwamba kuona asilimia hiyo imeongezeka, na hata pia kupatiana wale wasioweza wasio kupitia kwa CDF na basari, kuhakikisha kwamba wale wasioweza kulipa shule watalipiwa. Kwako kaka.
Naam, asante sana Evans Asiba, mwandishi wetu kutoka kaunti ya Nakuru akizungumzia bila shaka masuala hayo ya elimu.